Asante sana Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge ambaye pia ni naibu waziri wa fedha, mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, mbunge, naibu waziri maendeleo ya jamii, wanawake, jinsia na makundi maalum. Natambua uwepo wa manaibu katibu wakuu kutoka wizara zote mbili, lakini pia natambua uwepo wa kaimu RC ambaye pia ni DC wa Moshi mjini, ndugu yangu James Kaji, viongozi wote wa meza kuu mliopo, maafisa ustawi wa jamii wote mliotoka maeneo mbalimbali katika nchi hii, mabibi na mabwana, wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, ambaye ameweza kutukutanisha katika shughuli hii yetu muhimu ya leo, ambayo ni shughuli wataalamu wote wa ustawi wa jamii Tanzania hii mnakutana leo katika chuo cha polisi Moshi katika mkutano wenu wa mwaka. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, ninawapongeza sana kwa kazi nzuri, kazi ya kiutume ambao mmekuwa mkiifanya katika maeneo yenu. Pamoja na changamoto na ufinyu wa bajeti, lakini bado mmeweza kutekeleza majukumu yenu. Hongereni sana sana. Natambua kazi mnayoifanya ni kazi ngumu sana, kazi ya kutibu mioyo ya watu, watu ambao waliokata tamaa, watu ambao wana madhila mbalimbali, lakini pia kazi ya kutibu akili za watu ambao watu wengine pia wamekata tamaa, wamekuwa na mawadhila mbalimbali, lakini sambamba na hilo ambao wengine wamefanyiwa ukatili, lakini sambamba na hilo wale ambao waliotengwa, ambao wanahitaji unasihi na nasaha, waliofanyiwa ukatili, lakini wenye kuhitaji kuponya mioyo yao kutokana na madhila mbalimbali ambao wamekuwa wakiwafanyiwa. Jamani, mimi naomba niendelee kuwapongeza sana. Natambua kwamba hali ya ukatili imekuwa ikitaradadi siku hadi siku. Tumekuwa tukiona katika vyombo vya habari, lakini pia tumekuwa tukiona katika sisi kazi ambazo tumekuwa tukizifanya. Kwa kweli sasa tuna kila sababu ya kutambua wapi tulipokosea. Inawezekana kuna sehemu tuliyokosea, au katika ngazi ya familia, au katika ngazi ya jamii, au katika mifumo yetu. Sasa inabidi lazima tutafakari, tuone wapi tumekosea, ili kusudi tuweze kukinusuru hiki kizazi, kwa sababu hali ni tete. Kila kukicha, leo umesikia watu wameuana, leo umesikia mtu kakatwa sikio, leo umesikia mtoto kalawitiwa, leo umesikia mtoto kabakwa. Lakini kubwa zaidi ambalo linasikitisha sana ni kwamba wale ambao tumepewa dhamana ya kuwalinda na kuwalea watoto hawa ni miongoni mwa watu tunawafanyia ukatili. Sasa hii inawezekana kabisa, hii ni tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo tuna kila sababu sasa ya kuona kwamba huu uponyaji lazima unapatikana, na waponyaji hawa ni nyinyi. Kwa mimi niendelee kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwalea ili kusudi muweze kuifanya hii kazi kubwa sana ambayo iko mbele yenu. Lakini sisi bunge letu tukufu hivi karibuni tulipitisha marekebisho ya mswada wa marekebisho ya sheria ambayo inahusiana na ulinzi wa mtoto. Tunaona kabisa jinsi gani watoto walivyo katika mazingira hatarishi, na amina nimeona katika ratiba yenu kwamba mtapitishwa pia kwenye sheria hii ili kusudi muweze na nyinyi muendelee kufanya ulinzi mzuri dhidi ya ukatili wa watoto. Kwa kweli tunaona kabisa watoto haki zao zimekuwa zikikiukwa, na kama nilivyosema, wale ambao ndio tuna dhamana, baba mzazi, mama mzazi, mlezi, mlinzi, wale ndio wanaokuwa waharibifu. Sasa lazima tuangalie wapi tumekosea ili kusudi jamii yetu jirekebishe. Lakini kubwa zaidi, mimi naomba niendelee kushauri swala zima la elimu. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa nakuwa, bibi yangu mzaa mama alikuwa ananiambia hivi, mjukuu wangu leo naenda Wolofea. Sasa nilikuwa kile kitu wakati ule nilikuwa sikielewi. Huyu bibi anasema anaenda Wolofea ndio wapi?
Kumbe ni welfare ambako sisi ndo kazi yetu kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye, kwamba ni budi sasa na sisi kama bunge tutaendelea kuishauri serikali kutengwe maeneo maalum ambayo yatakuwa ni kwa ajili ya welfare, ili kama watu wana changamoto zozote, wana matatizo yoyote, waweze kwenda pale ili kusudi waweze kupata nasaha na unasihi, na hili jambo linawezekana. Lakini sambamba na hilo, sisi kama bunge tumekuwa tukitambua kwamba bajeti ambayo inahusiana na maafisa ustawi wa jamii, kwa kweli bajeti hiyo bado ni finyu. Nataka niwatoe wasiwasi na niwape matumaini. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya ustawi na maendeleo ya jamii. Tutaendelea kuishauri bunge letu tukufu kwamba watenge bajeti ya kutosha ili kusudi muweze kufanya kazi zenu kwa uzuri zaidi na mazingira ya kazi yaweze kuboreshwa. Kwa hiyo hili sisi kama kamati ya bunge liko ndani ya uwezo wetu na tunaweza kulifanyia kazi. Lakini sambamba na hilo, swala la bajeti tunatambua kabisa kwamba katika halmashauri zetu nako pia itabidi watenge bajeti ya kutosha kama alivyosema naibu katibu mkuu TAMISEMI. Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba kada hii inapewa umuhimu wa kipekee ili kusudi kuweza kuendeleza ustawi wa wananchi wa Tanzania, kwa sababu nyinyi tunawahitaji sana. Hata sisi wabunge ikifikia wakati sasa tunakwenda kwenye michakato, tunakuwa tuna mambo mengi. Tuna kila sababu ya kuwa na maofisa ustawi ambao tunaweza tukaenda tukapata ushauri kutoka kwao, kwa sababu ushauri sio swala zima tu la ukatili, swala la ndoa, hapana, ni masuala ya ustawi wa jamii. Kwa mimi niendelee kuwapongeza na ninaamini kabisa mtatoka hapa na maazimio ambayo mwisho wa siku tutaenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya ustawi wa Watanzania. Nawashukuruni sana na watakieni kila la heri.